Haleluya, watu wa Mungu mliopendwa na Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Si mwingine ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Alex Mkwama, nayechunga kanisa la Uzima Katika Neno. Leo niko hapa madhabahuni kama mnavyoona nembo hii ya Uzima Katika Neno, niko hapa kwa kweli. Namshukuru Mungu sana kwa namna anavyozidi kutenda mambo makubwa. Mungu amekuwa nami, amekuwa akionekana kwenye safari za kuelekea mikoani na maeneo mbalimbali. Wiki iliyopita tulikuwa Kilimanjaro na tumemwona Mungu akitenda mambo makubwa, lakini wiki la jana tulikuwa Ifakara kule Morogoro, Kibaoni, na tumemwona Mungu akiwa anatenda mambo makubwa sana kupitia kazi ya utumishi. Namshukuru Mungu kwa namna anavyozidi kunitumia kwa neema yake. Mungu anazidi kutenda mambo makubwa kwenye maisha yangu. Sina budi ya kusema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Niko hapa Kiponza leo Jumanne, namshukuru Mungu. Niko hapa Mbagala Mbande Kiponza, Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kwa namna anavyozidi kunitetea na tumeona mambo makubwa Mungu akitenda kupitia madhabahu hii ya Uzima Katika Neno, mji wa Raha. Hili ni kanisa ambalo liko chini ya Askofu Mkuu Mtume Dr. Moses Kingu ambao makao makuu yako Mbezi Malamba Mawili. Namshukuru Mungu sana kwa wakati na majira kama haya. Nimeona nikuletee kipindi kizuri kabisa kinachosema usilipe kisasi. Usilipe kisasi. Lakini kabla sijakuletea ujumbe, nikukaribishe kwenye ibada za zinazoendelea hapa kanisani. Siku ya Jumatano tunakuwa na ibada ambayo inaanza saa 9 kamili alasiri mpaka saa 12 jioni. Lakini siku ya Ijumaa pia tunakuwa na ibada hapa ambayo inaanza saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni. Lakini Jumapili pia tunakuwa na ibada yenye nguvu sana ambayo inaanza saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Leo nina baraka za pekee kabisa ambazo zitafanya uwe na amani kwenye maisha yako. Jambo la pekee unatakiwa uelewe kwenye hii dunia, usitarajie watu kukupa amani. Usitarajie watu kukupa furaha. Furaha huwa inashughulikiwa na mtu binafsi. Yaani amani usitarajie kuipata kutoka kwa mtu mwingine. Ni wewe mwenyewe una uwezo wa kuishughulikia amani ikaendelea kudumu kwenye maisha yako. Ni wewe mwenyewe unaweza ukashughulika furaha ikaendelea kudumu kwenye maisha yako. Lakini wanadamu waliotuzunguka hawa, usitarajie kukupa amani. Ninaelewa wanaweza wakakupa amani ndani ya muda mfupi na wakaachilia maumivu kwa muda mrefu. Wanaweza wakakupa furaha ndani ya muda mfupi wakaachilia maumivu kwa muda mrefu. Na wengi tumetendewa, yamkini hata wewe unanitazama na kunisikiliza umetendewa hayo na watu kama hao. Lakini ujumbe wetu wa leo unasema usilipe kisasi. Kisasi manake ni lipizo au kumtendea mtu kitu kibaya, kulipa kitu kibaya ambacho mtu alikutendea. Kisasi huwa kinakuja baada ya kutendewa. Sasa somo langu nasema usimlipe mtu kitu kibaya alichokutendea. Usitafute kufidia, usitafute tena kumkomoa, usilipe kisasi. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya 12 ni ule mstari wa 19, maandiko yanasema wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, kwa sababu imeandikwa kisasi ni juu ya Bwana. Haya ndiyo maandiko ya leo yanasema, wapenzi, msijilipize kisasi, kwa sababu kisasi ni juu ya Bwana, bali pisheni ghadhabu ya Mungu. Sasa Mungu anachotaka kwa nyinyi mliomwamini, kwenye mazingira yoyote mtakayotendewa ubaya, usilipe kisasi, wala huna haja ya kujibu mabaya aliyokutendea. Utakapofikia hiyo hatua, ndipo Mungu atashuka mwenyewe kwa hasira yake, atamlipa huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu maandiko anasema kipimo kile kile unachompimia mwenzako na utapimiwa tena kushindiliwa. Ubaya ule ule ambao unatendewa wewe leo, Mungu anasema huyo mtu naye atamtendea ubaya ule ule tena unaozidi. Maandiko anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kile unachotendewa leo kitu kibaya, iwe na ndugu yako yoyote wa karibu, iwe ni rafiki yako yoyote aliyekutendea kitu kibaya au unachotendewa mpaka sasa, huna haja ya kujibu mabaya anayokutendea. Huna haja kutafuta mbinu ya kulipa. Unatakiwa uipishe ghadhabu ya Mungu.
ili Mungu aweze kumshughulikia huyo mtu. Tunaona watu kadhaa kwenye Biblia, mmojawapo ni kanisa la kwanza. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa 21 hadi wa 23, kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtawala anaitwa Herode. Herode alitenda mambo mabaya sana kwa watu wa Mungu. Alimkamata Petro akamweka gerezani, lakini huko nyuma kuna baadhi aliwaua kina Yakobo. Sasa hawa watu waliokuwa wanamwamini Mungu hawakulipa kisasi, wao walisimama na kumwomba Mungu. Mungu alishuka mwenyewe. Maandiko anasema akiwa amekaa kwenye kiti chake cha kifalme, manake cha enzi, mchwa walishuka wakaanza kutafuna miguu yake. Alianza kufa kidogo kidogo mpaka akapotea moja kwa moja. Kwa hata wewe leo rafiki yako anayekutendea mambo mabaya, usilipe kisasi mwanangu. Mungu atajua namna ya kumshughulikia huyo anayekutendea kitu kibaya. Najua wakati tunapokuwa tunaanza safari, wanadamu huwa wanakuwa ni wazuri sana, ni wema sana, lakini baadaye huwa wanageuka kuwa kama mbogo, wanakufanyia mambo mabaya. Sasa cha ajabu kinachofanya Mungu asishuke na kumshughulikia huyo mtu, kwa sababu huwa tunapambana wenyewe, tunatafuta mazingira ya kushindana naye. Ukifikia hiyo hatua, Mungu hatashuka na kumwadhibu huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu katikati yako wewe Mungu ameweka mambo mawili. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa 3, maandiko yanasema watakao kubariki watabarikiwa na watakao kulaani watalaaniwa. Kwa hiyo katikati yako wewe, yeyote atakayekutendea anapata mambo mawili, aidha abarikiwe au alaaniwe. Nani anayembariki? Ni Mungu. Nani anayemlaani? Ni Mungu mwenyewe. Maana yake yeyote anayekutendea vituko leo anatesa familia yako, anatesa uzao wako, anakutesa we mwenyewe, anatesa ukoo wako. Mungu anasema atamlaani huyo mtu. Huna haja kupambana naye wewe, unatakiwa usimame na kuendelea kumtumaini Mungu ili Mungu akapate kumtesa huyo anayekutesa wewe. Kitabu cha Kutoka maandiko anasema Mungu ni mtesi wa watesi wetu sisi. Kwa hiyo huna haja ya kulipa kisasi wewe, unatakiwa usimame na umtumaini Mungu kwenye maisha yako. Mungu ndiye anayejua namna ya kulipiza kisasi kwa huyo mtu ambaye anakutendea kitu kibaya, iwe anakusema kwa maneno ya siri, anakusingizia, anakushtumu, anakunenea uongo, Mungu atamshughulikia huyo. Walikuwepo akina Balaam, akina Baraki, walitarajia mambo mabaya yatokee juu ya Israeli, Mungu aliwashughulikia wale. Na wewe haitakiwi ulipe kisasi, maandiko yanasema, bali ipishe ghadhabu ya Mungu, Mungu ashughulike na hao watu. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 10 mpaka 12 inasema, heri nyinyi mtakaoudhiwa kwa ajili ya jina langu, manake kwa ajili ya Kristo Yesu, mtakaonenewa maneno ya uongo, mtakaoudhiwa, mtakaosingiziwa. Maandiko anasema bali furahini na kushangilia, maana ndivyo walivyowatendea hata manabii waliokuwa kabla yenu. Haitakiwi ulipe kisasi kwa mtu yeyote anayekutendea kitu kibaya leo. Wewe unatakiwa uendelee kumtumaini Mungu na kumwangalia Mungu. Usimame na kutafuta furaha na sio kutafuta chuki. Wakati mwingine unatendewa vituko na mtu ambaye ulimwamini, anaanza kukufanyia mambo mabaya, usiumie moyo wako. Unatakiwa ufurahi na kushangilia, kwa sababu huyo mtu hatashughulikiwa na wewe, atashughulikiwa na Mungu mwenyewe. Awe jirani yako, awe ndugu yako yoyote anayekuwekea vikao, anayekusimanga na kufanyia vituko vya ajabu, huna haja kutoa machozi, huna haja ya kuanza kulia. Mungu atajua namna ya kumshughulikia huyo. Unachotakiwa ni kusimama imara na kuendelea kumtumaini Mungu. Mungu atayapigania maisha yako. Ninajua hili ambalo nakuelekeza hapa, ninaelewa mifumo ya kiroho namna ilivyo, ninajua kule ambako Mungu amenitoa na namna Mungu alivyonipigania leo niko hapa. Iwe ni mchungaji, ni mwimbaji, unafanyiwa vituko vya ajabu, iwe na mchungaji mwenzako au mwimbaji mwenzako, usilipize kisasi, wala usipambane naye, wala usigombane naye. Furahia kwa hiyo vitendo anavyovifanya, shangilia na uwe na amani, na mtu yeyote asikuondolee amani, asikuondolee furaha ambayo iko ndani yako. Na ndio maana hapa tunapaita mji wa raha, maanake raha lazima ikae ndani yetu, furaha lazima ikae ndani yetu. Hatuwezi kuondolewa furaha na mtu yeyote. Mungu akubariki sana. Usilipe kisasi. Kisasi ni juu ya Bwana. Yeyote anayekutendea mambo mabaya atakutana na Mungu. Barikiwe sana na uwe na amani. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Alex Mkwama, nawapenda watu wote. Karibuni hapa Kiponza, Mbande, Mbagala. Amen, amen.